Masiku tena hatunaye, lazima aondoke arudi kwa Mola wake. Wao wanafurahia ushindi, yeye genius kichwa kenda mbali zaidi, akasema baada ya hili bwana mkubwa hajaja picnic, hajaja kufanya tua, kaja kulingania. Kama ulinganiaji umekamilika, bwana mkubwa ataondoka. Na mwenye akili kweli kweli hawezi akasubiri saa 6 usiku na baruti yake feki, eti nimeuona, tumeuona. Babu, kichwa chako hakiko vizuri. Kama uko vizuri babu, lazima uhuzunike. Ni miaka mingapi sasa unasherekea? Miaka mingapi sasa unafurahikia? Umeshawahi kujiuliza ya kuwa umri wako uko vile vile, umestack vile vile, au unasogea? Unafurahia umri wako kusogea, unafurahia umri wako kuisha, unafurahia kuendelea kulisogelea kaburi lako. Hili ndio maana nikasema si la kufurahisha, bali ni la kuliza. Kwa nini? Msikilize mwana wa chuoni mmoja wa Kiislamu anavyotuambia. Anatuambia maneno yaliyokwenda zaidi ya shule. Anasema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahida fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika sisi wanadamu tuna tabia ya kufurahia pindi tunapoyakata masiku, lakini tumesahau moja, wa kullu yawmin madha yudni min al-ajali, na kila siku unapoikata siku ikaisha ikaenda nyuma yako, kila unapokata mwezi ukaisha ukaenda nyuma yako, ukaukata mwaka ukaisha ukaenda nyuma yako, yudni min al-ajali, ndio wewe unakaribia zaidi ahadi yako ya kuelekea akhera. Hili si la kufurahisha, bali hili ni la kuhuzunisha. Kila mmoja wetu anafahamu ya kuwa umri wake unasogea, masiku yake yanasogea, na umri unaisha, na umri umekadiriwa babu, na kila mmoja amekadiriwa na Mola wetu mlezi kadri ya Allah alivyomkadiria. Utake hivi ndivyo ilivyo, na usitake hivi ndivyo ilivyo. Kila miaka inapokwisha, kila miezi inapokwisha, kila masiku yanapokwisha, mimi na wewe ndio tunazidi kulisogelea mwana ndani mashimo yetu na makaburi yetu. Je, hili la masiku yako kuisha, umri wako kupungua, kuzidi kulisogelea mwana ndani shimo lako, kaburi lako, la kufurahisha, la kuhuzunisha? Jawabu la kuhuzunisha. Baruti za nini? Kelele za nini? Shangwe na vigelegele vya nini? Alhamdulillahi rabbil alamin, nimeuona. Babu, hujauona bado, siku zako zinakwisha. Ungelikuwa una macho ya kuona usingefurahia, bali ungelia na kuhuzunika ya kuwa miaka yangu inakatika, masiku yangu yanakatika, na baya zaidi hujui umekata masiku mangapi na umebakisha masiku mangapi. Msikilize Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anavyotuambia. Anatuambia, irtahalat ad-dunya mudbira wartahalat al-akhiratu muqbila wa likulli wahidatin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya fa inna al-yawma 'amalun wala Wa ghadan hisabun wala amal. Al-Imamu Ali ibn Abi Talib anasema, jamaa, dunia imekwisha funga virago vyake na inaondoka, inatupa migongo, inatupa mgongo. Na akhera pia imekwisha fungasha virago vyake, haitupi mgongo bali inatupa uso, inatujia. Na kila mmoja katika dunia na akhera vina watoto wake. Dunia ina watoto wake, akhera ina watoto wake. Sayyiduna Ali anasema fakunu min abnai al-akhirah, basi kuweni miongoni mwa watoto wa akhera. Wala takunu min abnai dunya, wala msiwe katika watoto wa dunia. Kisha akamalizia akasema fa innal yawma amalun wala hisab, kwani leo duniani tunatenda, duniani ni utendaji, hesabu ni akhera. Wa ghadan, na kesho akhera, hisabun wala amal. Akhera ni mahesabu tu, ni ukaguzi tu, na mkaguzi mkuu ni Allah jalla fi ula, na hakuna tena matendo. Haya ndo maneno aliyoyasema Sayyiduna Ali, maneno yaliyokwenda zaidi ya shule. Msikilize mwanawachuoni mmoja anatuambiaje: nasiru ila al-ajali fi kulli lahdhatin wa a'maruna tutwa wa hiya marahilu. E wanadamu, tufahamu ya kuwa kila kukicha tunayaendea ahadi zetu za kufa, na umri zetu zinazidi kukunjwa kunjwa, na umri zetu ni awamu awamu. Naam, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kama hili halikutoshi, hebu sikiliza mwanawachuoni Al-Fudailu ibn Iyad. Siku moja alikutana na mtu, qala lirajulin, Al-Fudailu ibn Iyad, siku moja alikutana na mtu akamuuliza, kam ata alaika, una umri gani? Una miaka mingapi wewe? Yule bwana akasema situna sana, nina miaka 60. Al-Fudailu ibn Iyad angelikuwa mbongo angemwambia hakika umekula chumvi nyingi sana, lakini alimwambia maneno mazito sana. Hebu sikiliza maneno aliyomwambia, kam ata alaika, umri wako ni miaka mingapi? Yule bwana akasema situna sana, nina miaka 60. Al-Fudailu ibn Iyad alitamka maneno mazito mpaka yule bwana akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maneno gani kasema? Hikma gani kasema? Yapi na kipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea? Kipi alichomjibu yule bwana alipomuuliza kam ata alaika, una umri gani, una miaka mingapi hapa ulipo? Yule bwana akasema situna sana, nina miaka 60. Kipi alichokisema Al-Fudailu ibn Iyad mpaka yule mtu mzima aseme inna lillah wa inna ilayhi rajiun? Al-Fudailu ibn Iyad akasema fa anta mundhu 60 sana tasiru ila rabbik, uko Fahamu ya kuwa hakika yako wewe kwa kitambo cha miaka 60 bado unatembea kumwelekea Mola wako. Wewe unafurahia umri, nimekula chumvi nyingi. Huyu bwana anamwambia ukae ukifahamu wewe sasa ni miaka 60 unatembea unaelekea kwa Mola wako. Nini maana yake? Maana yake unazidi kusogea na kumsogelea Mola wako. Iko siku utaondoka duniani, kwa sababu unazidi kuyakata masiku yako. Yule bwana aliposikia maneno haya, Al-Fudail ibn Iyad akamwongezea tena lingine, akamwambia yushiku an tablugha, pana karibia wewe kufika safari yako. Wewe ni miaka 60 sasa uko safarini, bado haujafika na unakaribia kufika kwa Mola wako mlezi. Yule bwana akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Naam, umri ni neema kubwa sana, na ndio maana ni miongoni mwa neema ambazo utaulizwa kwazo siku ya Kiyama. Katika Jamiu Tirmidhi hadithi nambari 2417, msikilize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal, kamwe unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama kwenda kulia wala kushoto, kwenda peponi au motoni, mpaka kila mtu aulizwe maswali manne. Sikiliza swali la kwanza, an umrihi fima afnah, umri wako uliumalizia malizieje? Kama umri wako uliumalizia kwa sababu ni kada mzuri wa chama fulani, ya Rabbi mimi nilikuwa chipukizi, ya Rabbi mimi nilikuwa ni kada, umri wangu nimeumalizia huko. Kama umri wako uliumalizia kwenye soka, ya Rabbi nilikuwa ni utopolo kindakindaki, ya Rabbi nilikuwa katika makolo kindakindaki. Lazima uende kujibu umri wako uliumaliziaje maliziaje. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, wa an shababihi fima abla, ujana wako. Sikiliza kijana, sikiliza HB handsome boy. Uhandsome haudumu babu, iko siku utachakaa babu, misuli itakwisha babu, kifua kama cha ukuta kitayayuka babu. Wa an shababihi fima ablah, na ujana wako utaulizwa na Mola wako face to face. Ujana wako uliuchakaza kwenye nini? Sikilizeni makada wa chama, sikilizeni makada wa vyama mbalimbali, sikilizeni wapenzi wa soka mbalimbali, wapenzi wa timu mbalimbali. Timu yako ikifungwa unalia, babu mzima, mtu mzima wa Kiislamu analia, hatuna refa sisi, hatuna si nani, si mnamta refa, si mnamta kocha. Hujawahi kulia kwa ajili ya dini yako, hujawahi kulia kwa ajili ya Qur'an, hujawahi ukaketi ukakumbuka neema za Mola wako juu yako ukanyanyua mikono mbinguni machozi yakakutoka. Hujawahi kulia kwa sababu ya Mtume Muhammad. Timu yako inafungwa, tukubali hii haiwezekani, wamebebwa. Kabebwa nani? Unacheza wewe, pesa unapata wewe. Wachezaji unawashangulia mwanangu, wanapata hela nyingi sana. Na Tanzania sasa hivi hatujambo, tunajua kuwalipa vijana kisoka. Na walipaji wote wa pesa kwa wachezaji wa mpira na wao wakae wakijipanga kuulizwa siku ya Kiyama na Mola wao. Hayo kayasema nani? Kayasema Mtume Muhammad babu. Sikiliza sasa swali la tatu, wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqa.
Swali la tatu, wenye mali wote watasogezwa katika mahakama ya Allah, wataulizwa umeichuma chuma vipi, umeitoa toa vipi? Ya Rabbi, Benki ya Dunia, riba ya Rabbi, umetoa vipi? Ya Rabbi, Simba na Yanga. Kazi kweli kweli. Ni nani tajiri wa Kiislamu leo anamlipa imamu wa msikiti milioni 1? Subutu. Nani katika matajiri wa Kiislamu aliyesema nawapangilia mashehe watano wanaofanya kazi ya Allah nitawalipa mishahara? Wote wamewekeza, hawa kwenye mziki, hawa kwenye mipira. Hii ni biashara, huyu shekhe hajui business. Hii ni biashara, sisi tunapata pesa. Ala, biashara. Haya, biashara na Mola wako mbona huitaki? Biashara na Mola wako mbona huitaki? Au hukusoma Qur'an we babu? Au hujui kama Qur'an inasema kuna biashara na Allah? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, je, niwaelekeze juu ya biashara ambayo itawaepusha na adhabu kali siku ya Kiyama? Tu'minuna billah, muamini Allah ukweli wa kumwamini. Watujahiduna fi sabili, na mpigania dini ya Allah, njia ya Allah. Wangapi wanapigania njia za Allah? Na wako siku hizi wanakuambia sisi tumeambiwa kutoa kwa siri, ushajui nini? Sisi mambo yale tunayafanya dhahiri ni biashara, mambo ya dini tunayafanya kwa siri. Hakuna siri kwa taarifa yako babu. Ukifanya jema watu watasema, ukifanya ovu watu watasema. Hao hao unaowasaidia watakusifia, kukuombea dua, na wengine watasikia. Hakuna siri, unachomoka kimataifa tu kwa taarifa yako. Kwa hivyo swali la tatu, mali yako umeipataje pataje na umeitumiaje? Jipangeni na hilo. Huko nyuma takriban miaka 10 na kitu, katika mimbari hii niliwahi kutoa mada, kuna haja kuirejea na kugusia ni hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema hivi, maskini mafukara wataingizwa peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Hata tajiri kama anastahiki kwenda peponi anawekwa pause, kutesa kwa zamu, maskini tangulieni, miaka 500 ndo wanaingia hao mababu. Watakuwa wapi ya Rasulullah? Akasema wa ashabul jiddi mahbusun, na wenye fedha fedheha watafungiwa selo maalum mpaka maskini wakatese. Baada ya miaka 500 ndo wanaingia wao tena, ikiwa wanastahiki kwenda. Kama wastahiki mkongoto. Tumia kila kuzaliwa tu, kila unapokuwa na pesa nyingi hesabu yako ni nyingi. Kila unapokuwa na utajiri mwingi hesabu yako ni nyingi, ukaguzi wako ni mkubwa. Fikiria hapo ulipo, unapoleta mkaguzi, auditor, akakufanyia auditing, akakupatia auditing reports, anachukua masiku mangapi kukagua mali zako tu? Si masiku mengi. Babu wa akhera utasimama sana kwenye mstari wa foleni, utakaguliwa kwelikweli. Na Allah ajui kama huyu ndo alikuwa tajiri wa Tanzania, huyu ndo alikuwa top ngapi Afrika nzima, huyu ndo Bill Gates, hajui. Utachomeshwa mahindi pale kupita maelezo. Mwisho Bwana Mtume anasema katika hadithi hii, wa an ilmihi madha amila bih, na lazima ulizwe juu ya elimu yako, ujuzi wako, maarifa yako, umeyafanyia nini, umewasaidia vipi watu wako na umma kwa ujumla. Waislamu, katika sura ya 9 Tauba aya nambari 36 Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kumaliza mwaka ni miezi 12.
Fi kitabillah, hayo Allah amekwisha yaandika katika kitabu chake. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangia ile siku anaumba mbingu na ardhi, mipango iliyokwenda zaidi ya shule amekwisha pangilia kwamba mwaka ili uishe ni lazima sharti miezi 12 ishe. Na miezi 12 inaishaje? Kuna mwezi una masiku 29 na kuna mwingine una masiku 30. Hivi hamjiulizi Ramadhan kila mwaka inashuka? Mwaka jana April, mwakani insha Allah, Allah tufikishe salama salmin, tukiwa na afya na siha njema, tukiwa wazima, tuseme amin. Ni Machi. Hujiulizi kwa nini Ramadhani inarudi nyuma? Kiuhalisia hairudi nyuma, bali mwezi wa kizungu ni mkubwa kuliko mwezi wa Kiislamu, na mwaka wa kizungu ni mkubwa kuliko mwaka wa Kiislamu. Mwaka wa kizungu unaisha kwa miaka 364, mwaka wa Kiislamu unaisha kwa miaka 354. Tumia kile kuzaliwa tu, mwaka wa kizungu ili uishe, kuna mwezi una siku 28, kuna mwezi una siku 29, kuna mwezi una siku 30 na kuna mwezi una siku 31. Mwaka wa Kiislamu miezi ni miwili tu, ama 29 au 30. Lazima huu uwe mkubwa kuliko huu. Waislamu, nataka nikwambieni kwa kuhitimisha khutba yangu, hivi hamjagundua ya kuwa masiku yetu hayana baraka tena? Hivi hamjagundua ya kuwa masiku yetu hayana baraka tena? Wazee wa kusherekea Happy New Year, sauti yako ya baruti ya mwaka jana unaikumbuka kichwani sasa hivi. Masiku yanakwisha kweli kweli, na hii ni katika dalili za kiyama kama alivyotuelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Musnad al-Imamu Ahmad hadithi nambari 10560. Na niishie hapo. Bwana Mtume anasema la taqumu saa, kiyama haitosimama hatta yataqaraba zaman, mpaka zama zikaribiane. Kuna ikhtilafu nyingi ya wanawachuoni, tafsiri nyingi ya wanawachuoni, lakini Bwana Mtume mwenyewe amejitosheleza kutafsiri hadithi hii, akasema fatakunu sanatu kashahri, mwaka utakwisha kama mwezi. Kweli si kweli? Nyinyi ni mashahidi. Fatakunu sanatu kashahri, mwaka utakwisha kama mwezi. Washahru kaljumua, na mwezi utakwisha kama wiki, kama Ijumaa. Waljumuatu kalyaum, na wiki itakwisha kama siku. Walyaumu kahtiraqi saifa, na siku itakwisha kama vile moto unavolipuka tu, wa gesi au wa kibiriti. Ijumaa iliyopita tumeswali Ijumaa, leo Ijumaa nyingine. Tuombe uhai na uzima, utakuja kushangaa Ijumaa nyingine hiyo, kana kwamba haujakata wiki, umekata siku mbili au siku tatu. Dunia imekosa baraka, masiku yetu imekosa baraka, miezi yote imekosa baraka, miaka yetu imekosa baraka. Ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Tubadilike Waislamu. Hata wapokeaji wa mishahara sasa hivi hawana stress sana kama zamani. Ukiupokea mwanangu sasa hivi, baada ya muda unashangaa kengele imeanza kupiga tena nyingine. Zamani unafikiria sana, mwezi mwingi. Siku hizi babu, mwezi sio mwingi, ni bandika bandua mishahara yako, na wewe ni shahidi. Waislamu, naomba niseme ya kuwa kwa kumalizia, masiku yetu ni matatu tu. Ayamuka thalatha, masiku yako ni matatu tu. Ams, jana, dhahaba walan yaud, jana yako imekwisha ondoka na haitojirudia tena, bye bye mpaka kiyama. Siku yako ya pili, al-yawm, leo, la nadri ayadum, leo Leo yako haujui, hatujui kama itadumu. Wa ghadan, na kesho, kesho yako, la nadri aina sanakun, hatujui kesho tutakuwa wapi, pengine makaburini, pengine inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tubadilike, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuache madhambi, tuache maasi, tuache maovu, tuache uadui, tuache uhasama, tuache roho mbaya, tupendane. Dunia yenyewe ni fupi. Usiondoke duniani ili hali una watu kibao umewakera, umewaudhi, una watu kibao umewakosea. Watakwenda kuchukua haki yao siku ya Kiyama juu yako, na haki yao si chochote zaidi ya thawabu zako na mema yako uliokuwa ukiyafanya.
Hayya 'alal falah.